Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Mwenzangu Sofia Kilumanga kashaniaga, na kwa wakati huu tunaanza na mada yetu ya siku. Tunaangazia uandishi wa vitabu. Wengi wanajitokeza hivi sasa kuandika maisha tofauti tofauti, mada tofauti tofauti katika maisha ya mwanadamu. Lakini sasa kwa namna gani uandishi wa sasa hivi unavutia wengi katika kusoma vitabu hivyo? Ninaye mwandishi wa moja ya kitabu kikijulikana kama Kijiji cha Magufuli. Yeye ni mwandishi akijulikana kama Alex Chigaitani Mwagile, maarufu mwenyewe anasema niite Profesa Chigaitani. Sasa atatueleza kwa nini tumuite hivyo na nini hasa kilichomsukuma kuandika kitabu hiki ambacho nimekishika hapa mkononi. Na je, uandishi wa sasa hivi unawavutia wengi? Haya ndo maswali ambayo itakuwa nikimuuliza mwandishi huyu wa kitabu hiki cha Kijiji cha Magufuli. Habari za wakati huu?
Nzuri.
Mambo anasemaje?
Na namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Pamekucha.
Pamekucha.
Na umependeza na uko tayari.
Ndio, niko tayari kwa ajili ya mada ya leo ya kueleza mambo mengi zaidi kwa ajili ya ustawi wa Afrika, kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu ya Tanzania, hasa mapinduzi vijijini.
Ehe. Sawa sawa. Mapinduzi vijijini.
Vijijini.
Kijiji cha Magufuli ni kitabu ambacho umeandika wewe.
Ndio, hasa ni
Nini hasa kilichokusukuma ukaja na kitabu hiki chenye peji, chenye kurasa takriban 60?
Kijiji cha Magufuli nazungumzia mambo kadha wa kadha. Zaidi nazungumzia kazi kubwa inayofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya ustawi wa wananchi wote waishio vijijini na waishio mijini. Kijiji cha Magufuli nazungumzia vita ya uchumi. Nchi nyingi za Kiafrika hasa Tanzania tuko katika vita kubwa ya kiuchumi. Na vita ya kiuchumi ni lazima tupigane ili tuweze kushinda vita hiyo, ili tulete ustawi wa maskini walioko vijijini na watu wengi wanaoishi mijini. Kwa hiyo nimezungumzia vita ya uchumi. Pia nimezungumzia hali ya Butiama. Hali ya Butiama inahitaji mageuzi makubwa kwa sababu ndipo alipolala baba wa taifa letu, baba wa Afrika, miongoni mwa watu ambao wana majumui wa kwanza barani Afrika waliotengenezea misingi ya kuweza kulitumikia bara letu la Afrika. Nazungumzia mada ya pili. Mada ya tatu nazungumzia jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma ndio imekuwa mboni ya taifa letu. Naamini kwamba hiyo ndio mboni ya Afrika. Kwa ni lazima tuliweze kulijenga jiji la Dodoma katika ustawi mkubwa wa kimaendeleo. Nimezungumzia mada ya tatu. Pia nimezungumzia kodi ya nyumba. Vijana wengi wanatoka vijijini wanakwenda mijini. Tunahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye kodi ya nyumba. Iwepo mamlaka ya kusimamia kodi za nyumba ili vijana waweze kuishi mjini, waweze kutumia fursa zilizoko mjini, waweze kujiletea maendeleo.
Hiyo kodi ya nyumba nimeipenda, tutaizungumza vizuri hiyo kodi ya nyumba.
Sahihi, sahihi.
Sasa wewe ni nini hasa kilichokusukuma yote haya ukasema uyaandike katika mpangilio huu wa mada hizo tofauti tofauti?
Ndio. Kubwa zaidi ni kueleza kinagaubaga, kwa sababu mwishoni nimehitimisha azimio la viwanda vijijini, sera ya utaifa, siasa za utaifa na umoja wa kitaifa. Nimezungumzia. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba niamshe hali katika taifa letu, tutangaze azimio la viwanda vijijini linalobeba mikakati mikubwa iliyoko katika dira ya maendeleo ya taifa kwa ajili ya kulisukuma taifa letu kwenda mbele. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaanzisha mchakato wa kimapinduzi hasa kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Hata watengeneza sera, kuanzia watengeneza ilani katika vyama vya siasa na watekeleza ilani katika mamlaka ya kiserikali waweze kuyabeba na kuweza kuyatumia katika ustawi wa nchi yetu.
Sawa.
Ndio maana nimesema azimio la viwanda vijijini. Kwa kitabu kinaeleza taswira pana kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo kinachakata mawazo mbalimbali na kuweza kuwapelekea watengeneza sera na wananchi wa kawaida hasa walioko vijijini ili waweze kushiriki kulijenga taifa lao. Vijana washiriki kulijenga taifa lao. Wakina mama washiriki kulijenga taifa lao, hasa kuelekea mapinduzi makubwa ambayo serikali inaendelea kuyatekeleza. Mapinduzi ya ukusanyaji kodi katika nchi yetu, mapinduzi ya kina mama kuweza kuamka kulijenga taifa lao, mapinduzi ya kwenda kujitegemea kama nchi. Kwa yote nimeyazungumzia katika kitabu cha Kijiji cha Magufuli kwa ajili ya ustawi mkubwa wa nchi yetu.
Kwa nini uliangalia hapa au kijiji cha Magufuli ni mambo ya vijijini unazungumza, mtu anaweza kusema kwa sababu taswira yenyewe
Kijiji cha Magufuli inazungumzia ustawi mkubwa hasa Vijijini. Kwa sababu ukimwona Mheshimiwa Rais katika mkono wa kushoto kwenye moyo wake ameweka nembo ya Afrika. Manake anafanya kazi kwa ajili ya ustawi wa Afrika kwa ujumla. Anawasha taa ambayo inamulika kote vijijini. Ndio maana nimezungumza kijiji cha Magufuli. Kijiji inamaanisha ustawi vijijini, kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye ustawi mzuri. Ndio maana ya kijiji cha Magufuli. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaelezea na nadharia fulani, kazi kubwa ambayo sisi kama taifa tunatakiwa tuichukue kwa ajili ya ustawi mkubwa wa nchi yetu.
Moja ya mada ambayo umeisema hapo ni masuala ya kodi ardhi, chumba na nyumba.
Ndio. Tulivyoingia kwenye mabadiliko makubwa ya utekelezaji wa Azimio la Zanzibar na siasa ya ubepari na soko huru, udhibiti wa sekta ya ardhi na nyumba imekuwa ni mdogo. Ili tuweze kujenga uchumi wa taifa, ni lazima ardhi iwe namba moja katika utekelezaji wa mageuzi makubwa ya kiuchumi. Ukisahau ardhi, manake unatengeneza umaskini katika taifa letu. Kwa tunahitaji usimamizi akinifu wa sekta ya ardhi, nyumba katika kuchangia pato la taifa. Leo unaweza kusema mawasiliano yanaongozwa kwa kuchangia pato la taifa, lakini tunahitaji ardhi ndio nafasi ya kwanza katika uchangiaji wa pato la taifa. Kwa bado udhibiti wa ardhi, nyumba katika kuchangia pato la taifa bado ni mdogo. Udhibiti wa kodi za nyumba, leo maskini anatajiwa kodi ya nyumba ya milioni 1. Leo maskini anatajiwa kodi ya nyumba ya 50,000, ametoka kijijini. Kwa tunahitaji mamlaka ya kudhibiti kodi hizi kuanzia kwenye ardhi pamoja na kodi za nyumba. Lazima mamlaka iwepo. Maanake Mheshimiwa Waziri, mfano Mheshimiwa Waziri Lukuvi lazima alete ile sera Real Estate Regulatory Authority, mamlaka ya kudhibiti.
Wakati wa koloni ilikuwepo hiyo.
Ilikuwepo. Sasa tunavyosema sasa zile falsafa za kusimamia maendeleo ya nchi yetu kutoka kwenye Azimio la Arusha, kutoka kwenye dira ya maendeleo kutoka kwenye Azimio la Zanzibar na siasa ya ubepari na soko huria, kwa utekelezaji wa dira ya maendeleo, kuna namna fulani tumesahau kusimamia hasa udhibiti wa kodi za nyumba. Kwa mtu lazima udhibiti wa ujenzi wa nyumba unafanyika kwa kiasi kikubwa na serikali inakusanya mapato, lakini bado kwenye udhibiti wa zile bei za nyumba hasa kwa vijana wengi wanaotoka vijijini kuja mjini bado ni changamoto kubwa sana. Kwa ni lazima tuwekeze jitihada za makusudi kudhibiti bei za nyumba.
Lakini si soko huria, kwa sababu
Lazima serikali ipange bei za nyumba ambazo zinakwenda na madaraja ya kipato. Kama kodi mfano, na hizo kodi za nyumba zinalipwa lakini haziingii kwenye mfumo wa pato la taifa. Mtu anaenda kufanya muamala ya kodi yake ya nyumba ya miezi 6, lakini ndani ya ule muamala kodi ya serikali hakuna. Kwa tunapoteza takriban trilioni 39.5 kwenye kodi za nyumba. Watu wanafanya miamala ya kodi ya nyumba haziingii kwenye uchumi wa taifa. Kwa ni changamoto kubwa. Kwa lazima tufanye mapitio makubwa ya makusanyo
wanalipana
yes, wanalipana lakini kodi ya serikali haingii. Kwa ni lazima watengeneza sera waelewe. Hiyo mamlaka ianze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Kucontrol kama bei ya nyumba hasa mijini iliyokuwa shilingi 50,000 ishuke iwe shilingi 30,000 au shilingi 20,000, iwe affordable kwa mwananchi ambaye kijana anayemaliza chuo kikuu anahitaji aje aishi katika majiji yetu, katika nchi yetu, aweze kumudu. Na ndani ya hayo malipo ya shilingi 20,000 kodi ya serikali lazima ipatikane.
Ulivyoandika na ulivyofanya utafiti, kwa sababu najua umefanya utafiti, ulikuja na mipango gani ya kuhakikisha kwamba labda mapendekezo gani ya kuhakikisha kwamba huenda yakitumika, njia hizi zikitumika zitapunguza hali hii na kuweka ule udhibiti,
Haswa nimefanya utafiti. Kuna andiko ambalo nimeliandaa na kusudia kumwasilishia Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi.
tofauti na ulichoandika hapa kwenye kitabu cha
Ndio, tofauti ni andiko kabisa likamilifu. Tumezungumza kwanza, kodi lazima iwe economic, iwe inaendana na hali ya kiuchumi ya nchi yetu, lakini lazima ilipe kwa time, kwa muda, na pia isipangwe kwa miezi 6 tu. Yani uwepo uhuru mlipa kodi aweze kulipa kwa wiki, kwa miezi miwili, lakini sio miezi 6. Kodi nyumba chumba chapo miezi 6. Huyo mtu anatakiwa apate kiwango fulani cha fedha kwa ajili ya mtaji kuongeza kasi za uzalishaji ili akuze pato lake, lakini anaambiwa 50,000 kodi miezi 6 karibu. Haiwezekani. Lazima tuhakikishe kwamba tunatoa muda kama iwe
Waziri Lukuvi alishawahi kulisema hili.
amelizungumza, lakini utekelezaji bado ni mdogo. Sijui tatizo nini, kwa sababu kuna upotevu mkubwa sana wa hela katika eneo hilo. Serikali inakosa mapato yake, wananchi wanakosa ile uhuru wa kwenda kuzalisha Ili waweze kukuta kipato. Ndio maana utakuta katika majiji mengi watu wanalala nje. Katika nchi ambayo inahitaji kukua kiuchumi, hatuhitaji watu walale nje.
Sawa.
Tunahitaji watu wapate makazi, wapate usingizi mzuri ili waende wakazalishe vizuri.
Hali ya Butiama ni sehemu ya mada ambayo umeigusa katika kitabu hiki.
Haswa nimeigusa.
Kulikoni?
Butiama nimezungumza ndio sehemu ambaye amelala baba wa taifa, mwana majumuiya wa Afrika, mwana mapinduzi ambaye amesaidia kujenga misingi ya taifa letu, ambao tunaona hata viongozi wengi wa nchi yetu wanagusa njia alizozipitia baba wa taifa. Kwa ni eneo ambalo tunahitaji tuliheshimu na tulienzi kwa kiasi kikubwa. Na itazama Butiama iwe na uwanja mkubwa wa mpira wa kimataifa. Na tazama Butiama, sekta ya ardhi ya Butiama ipimwe vizuri, miundombinu kama tunazungumza, tunaenda leo Beijing, tunaenda Qatar, tunaenda tunatalii. Sasa kwa nini tusiwekeze Butiama iwe kama Katari? Sekta ya utalii Butiama, ukizungumza kutoka Butiama kwenda Serengeti ni kama kilomita 74. Na kutoka Arusha kwenda Kia kwenda Serengeti kama kilomita 200 na kitu hivi. Sasa kwa nini Kia kuna uwanja wa kimataifa wa ndege, kwa nini usijengwe Butiama? Ni vitu kwa Butiama ile lazima tuijenge katika usasa, sekta ya ardhi Butiama, mapato Butiama, masoko Butiama kwa ajili ya kuchochea uchumi. Ni lazima eneo lile tulienzi, na hasa zaidi utalii Butiama, kwa sababu eneo ambalo tunahitaji utalii uwe mkubwa sana Butiama. Kwa ni lazima tuweze kuangalia kama nchi, jicho letu kubwa tulipeleke Butiama. Tukichukua mapinduzi ya kuongeza ustawi Butiama katika vijiji, kutoa vijiji vitoke katika umaskini, kwa ni lazima kwa serikali kwa ujumla, watu mbalimbali wenye uwezo wa kuweza kuwekeza Butiama na wanahitaji wachukue jitihada hili. Ni eneo muhimu sana kwa utalii.
Mwaka huu tunaenda kuadhimisha miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa.
Sahihi. Sasa katika kuadhimisha huko ni lazima sasa ukisha kwamba tunaenzi kwa vitendo mengi aliyoyafanya baba wa taifa. Na ndoto yangu ni kuona Butiama inakuwa na mageuzi makubwa ya kiuchumi. Pato la Butiama liweze kukua, wananchi wa Butiama wasiwe kwenye umaskini. Ndio tutakuwa tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaondoa umaskini hasa vijijini.
Tumalizie haraka haraka na muda wenyewe unatutupa mkono.
Sahihi.
Muda si rafiki.
Sahihi.
Vita ya uchumi ni sehemu ambayo umegusia katika kitabu chako cha Kijiji cha Magufuli.
Vita ya uchumi ni muhimu kuweza kupigana na vita ya uchumi, na vita ya uchumi haiwezi kupiganwa na mtu mmoja. Sisi sote kama taifa, kuanzia kijijini, mijini, sote tunapaswa kusimama kupigana vita ya uchumi kwa pamoja. Ni lazima tusimame kama nchi, ni lazima tusimame kama vijana kuweza kuitetea nchi yetu, kuweza kupigania ustawi wa taifa letu. Nchi yetu imeingia katika misuguano mikubwa sana ya kupoteza mustakabali wa kuweza kulijenga taifa letu. Ni lazima tuchukue umoja wa kujenga taifa letu. Lazima sera za siasa zetu lazima zijenge umoja wa taifa letu ili tuweze kuishinda vita ya uchumi, kwa sababu kupigana na ubepari ni kazi moja ngumu sana, na ubepari unahitaji kunyonya. Unyonyaji huu umesababisha nchi nyingi hasa za Kiafrika kuingia kwenye umaskini mkubwa. Kwa ni lazima tuchukue wajibu kama nchi tuweze kupigana vita ya uchumi, na kushinda vita ya uchumi ni kuwa na pato zuri la kila mwananchi.
Profesa Chigaitani huyo anakimaliza hivyo na vita dhidi ya uchumi. Ni lazima tushikamane kama alivyosema ili tuweze kupambana. Hii vita si ya mtu mmoja kwa mujibu wa maneno yake ya Profesa Chigaitani. Nakushukuru, lakini bado tuna vitu vingine tutakuhitaji, wakati mwingine tutazungumza. Profesa Chigaitani ana mambo mengi sana ya kuzungumza juu ya vitabu vyake anavyoviandika. Kwa muda huu nikushukuru sana. Muda sio rafiki, lakini itoshe tu niseme inatosha, nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Na wewe mtazamaji nikushukuru, tapumzika lakini kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim.